Next guest who comes through, of course, he's a Kenyan from Mtaani, traveling all the way. And right now he's going to be giving us lots of insights and stories, especially when we are talking about everything going abroad. So welcome to the show one time, man like Gerriey. Hey, hey, my bro. Mambo vipi?
Yeah, vipi, vipi, vipi?
Good to have you on the show, my bro.
Vipi? Yeah. Nice to have you.
Nice.
Also, like, it's a privilege to be here on Citizen. I'm happy. Last time I was on Citizen was in January, I was in Rauka TV.
Yeah. At least sasa umekuja mam night sasa.
Pale morning show.
I love that.
Nimekuja night.
Yeah. So talk to me, I'm always asking guys, what would you been up to sahi? Kama ungekuwa hapa una connect na sisi, and also let us know what time is it na uko area gani ya hii dunia.
Sahii niko Washington State, and ningekuwa saizi kwa shughuli. I have a show later in the evening. But before then I have a small shoot. I'm in media. I was an artist in Kenya, but here nikakuja nika transform into media. So I have a platform known as Mkenya Marekani. So a lot of people actually call me Mkenya Marekani on TikTok. We have a huge platform on YouTube, Facebook, and also we connect diasporians with their family as well in Kenya with the stories here.
Hapo sawa. Hapo sawa.
So we create a lot of stories. Yeah.
Hapo sawa. That means tuko aligned, tuko in alignment vizuri sana. Talk to me, unajua kuna watu wanakuona hapo, wameona umeset up, wanaona unakaa shupavu kabisa, wanashangaa ni hewa, ni maji.
Kabisa.
Talk to me briefly about your journey leaving Kenya and setting up shop in the United States.
So mi nilitoka Kenya, nilitravel kwanza US 2016, and as I always tell guys, kunyimwa visa sometimes will happen. I was denied visa once in 2016, 3 times actually. So kama ushainyimwa visa usiogope, siku moja itafika, itajipa. Then I came to the US in 2017. I moved here with my family, my wife and daughter. She's called Kenya. You know, they're watching. So hi Kenya. Hi, mommy. Okay. And my family as well is watching from Eldoret. Big up to you guys. So I moved here in 2017. Nikakuja hapa hivi because in 2016 I had come to perform. Na nikaperform kwa group ya Navy, wakasema we ukiweza kuwa America unaweza kuwa unakulia hii talent yako na bado unalipwa na bado una enjoy benefits of being in the US military. So when I came here, the journey changed a little bit because nilikuja nikagundulika niko na kidney failure stage 5. So nikaanza ma process za kutibiwa, dialysis. Later nikapata kidney transplant, na imekuwa journey long. Kwa wenye wako Washington wanajua story zangu, na wengine pia wako Kenya because I was actually featured a lot in Kenyan medias.
Yeah. Yes.
So nikakuwa na hiyo journey ya na recover kutoka kwa health issues. Vile nilifanyiwa transplant ndo nikaanza journey yangu ya I thought, what can I give back to the community? Enye because wase wali come through for me bana. Watu wanasemanga ati Wakenya wako pamoja. Mazee Wakenya wako pamoja sana US sana.
Wako pamoja kabisa.
Na naambianga msee ukikuja US usijiweke kando, usiseme ati wale wa Kenya wale siwezi kaa karibu nao. No. When something happens to you, it's only your brother or your sister mwenye ana understand ya kwamba anaweza come through ukiwa msick, anaweza kuchangia, anaweza kuja kwa sasa hiyo ukiwa msick huwezi enda job, huwezi fanya nini, na huku bills zinakungoja na vitu kama hizo.
For you. Yeah.
So wale wasee wenye wanasemanga ati nikikuja majuu sitakuwa nachanganyika na Wakenya because ya sijui moshene sijui nini, my friend, sometimes mlami anaweza kuja na maua peke yake wakati una expect kulipa bill or something, unaona? So kuna hiyo cultural difference, kuna hiyo cultural difference, but na appreciate Wakenya ambao wako Washington because they stand for one another.
Yeah, kweli. Yeah.
Tumekuwa na wasee wenye wamekuwa homeless, but Kenyans come through for one another. Nataka kudemystify hiyo kitu yenye watu wanasemanga Kenyans are not together here in America, but really, if you're in a mess, it's only a Kenyan that can sort you out.
They are together.
I'm telling you.
I like the fact that, oh, sorry.
Kama unaenda job.
I like the fact that you've talked about unajua hiyo Ukenya and coming together, and celebrating. Is this the same case when Madaraka celebration or Kenyan holidays come about? Is that same community coming together to celebrate this and embrace this? Like, we know Madaraka Day ndo hii hapa yetu. So is it something you celebrate, and how do you celebrate Kenyan holidays while in the diaspora?
Yeah. So in the past, we've always have gatherings for these celebrations like Madaraka.
We actually have a Madaraka festival that happens here annually, and I've been part of the journey last year but one. They brought Sauti Sol. So they bring a lot of diaspora artists, and not just the national holidays. We still have other functions that do happen. Like now there is Angemi in America that is going to be happening. So we still integrate our culture back here in America kwa sababu mwacha mila si ni mtumwa.
Si mtumwa.
Hatutaki kuwa tumwa. Hatutaki kutumwa.
Kabisa.
Yeah.
Nakubali, najua wahenga wamefurahi wakisikia, najua Kiswahili iko pale Amerika vile inafaa. Also,
Lazima tuwakilishe wahenga.
talk to me about some of the things you miss from back home. Tunajua kuna malist, kuna vitu mingi ambazo mtaani unasema ai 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 ai. I wish, I wish. What do you wish most? What do you miss most about home?
First of all, nataka kusema Washington State ni Kenya ndogo. It's Kenya ndogo for the fact that it's called a sanctuary state. So inamaanisha like huku iko very acceptable na mambo ya watu wametoka nje ya hii country. So it's very favorable to us immigrants. So unapata there are so many Kenyans. I can tell you for a fact there are over maybe 50 churches, Kenyan churches. There are like maybe 10 restaurants za Kikenya, kuna clubs, kuna shops za Kikenya.
Ah, I like that.
So everything that is in Kenya is in Washington.
That's amazing. Eish, I love it.
Everything that is in Kenya is in Washington.
Is in Washington.
But now the only thing that you miss is sasa hiyo kuna vile home haiwezi kuwa America.
Relation.
So if your family is not here, of course you'll miss them, even though kuna mambo ya WhatsApp call na nini nini, but the aspect of just having the union of a family is what is missing in most people.
Yeah. I miss.
Kuna watu walikuja huku wakaacha wazee nyumbani, kuna watu walikuja huku wakaacha watoi home, kuna watu walikuja huku wakaacha I mean their close relatives back home.
Wa relative. Yes.
So hiyo ndio aspect huwa inakosa sana, but in terms of Royco, sijui kachumbari, sijui mpaka kuna mutura, mpaka kuna mutura huku.
When I miss. Hiyo inapatikana. I like that, and that's so true. I can definitely relate with that. Ni ties za mtaani, watu wa home, hiyo integration, hiyo mingling ndo msee ana miss most. Also on the show today, our overall theme imekuwa we've had stories by Levi and Mercy about deportation, wase being sometimes you go to diaspora ama una travel and you end up on the left side instead of going to the right side where you're supposed to be. Talk to me about you also seeing maybe some of your friends getting deported, some of the lessons and some of the things that guys can do to avoid such ordeals.
Yeah, okay. As I said earlier, I'm in Washington. Washington is a sanctuary state. So deportation rarely huwa inaoka huku kwa state kama hii. Especially vile Trump alikuja, president, our current president, ilikuwa imesemekana ya kwamba itakuwa ina happen. There was gonna be a mass deportation, but haiku happen as it was. So watu wakaingishwa uoga sana, but I'm here to say that there's no need of fear mongering, especially right now kumetulia. So watu kama wakipata opportunity ya kukuja huku, they can come. Sijasikia anybody ati as per se mwenye amepelekwa home, unless sasa uko on the wrong side of the law, which there is human rights first. So unaweza kuwa kwa wrong side, but human rights huwa ina play part. So you can go to court and appeal na vitu kama hizo. But here in Washington we are more secure.
Ah, okay.
Na ndio naambianga wasee ukikuja hauko US mpaka ukue Washington.
Oh man, bro, asante sana manze. Thank you for bringing your humor. Thank you kwa kuleta Ukenya manze to the place. And before I love and leave you, bro, you remember wewe ni ambassador wetu. So ukiwa huko Washington State, ambia wase about Diaspora Connect. Wase wa connect only on their phones, but pia hapa Citizen TV every Saturday we are connecting everybody.
Correct.
So make sure you're our ambassador. And as our ambassador, before we love and leave you, please, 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 watanipiga mawe hapa nje nisipokuambia utume salamu. So bro, please tuma salamu.
Haya, natuma salamu kwa wazazi wako Eldoret. I'm sure they are watching right now. Natuma pia salamu kwa mke wangu na mtoto wangu wako hapa wana watch. Natuma salamu kwa Kenwood, ameniambia lazima nitaje jina yake. Kenwood anani watch. Na a lot of our fans from Kenya Marekani, I know you guys are watching. Thank you so much for your support, and also thank you so much Diaspora Connect for allowing me to be here.
Nice. Always. Asante sana, bro. Receive lots of love, kindness, and goodness from back home here, manze. And I'm sure we'll be connecting more and more and more. Na asante sana. Thank you very much, bro. And just like that, that's how it's been, manze.
Wazi, blessing, blessing.
Diaspora Connect.